Wewe ni mfalme wa wafalme, Mungu uliyetukuka, Mungu uliyeinuliwa juu sana, umeketi juu ya viti, juu ya viti, kiti cha enzi kilichoinuliwa. Asante kwa ajili ya wasaa ambao Bwana na kwenda kusema nasi. Watumishi wako wamekwisha kuandaa, neema yako ipate kwa juu yao. Watumie Bwana, nasi Mungu tuhudumie, hudumia mioyo yetu, hudumia nafsi zetu pamoja na miili yetu pia, katika jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu, wavike uwezo watoto wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Piga makofi wakati Pastor Benadeta anakuja. Ongeza makofi mazuri.
Kwangu mimi ni siku ngumu kwa kweli. Nilipoambiwa mama utasimama, nilitetemeka miguu yote. Nikasema kweli baba mimi? Akasema ni wewe. Nikasema mbele ya watakatifu wa Bwana, watu maelfu wale, baba nitasimama. Akasema Mungu atakusaidia. Haleluya. Hakika Roho Mtakatifu anitie nguvu siku hii ya leo. Haleluya. Leo tutaenda kujifunza neno la Mungu tukishare wote. Tutaenda kujifunza somo ambalo linasema wema ni akiba. Haleluya. Somo la leo juu ya kichwa cha somo nasema wema ni akiba. Matendo mema ni hazina ya baadaye. Matendo mema ni hazina ya baadaye. Mtu anayefanya wema hujipatia faida. Haleluya. Leo nitafundisha, sitahubiri. Mtu anayetenda wema hujipatia faida, baraka, heshima ambazo zitamrudishia, ambazo kwa wakati ufaao. Mtu anayefanya wema hujipatia faida, baraka, heshima ambazo zitamrudishia kwake wakati ufaao. Sijui hapo nimeeleweka. Baraka, heshima ambazo zitamrudia kwa wakati ufaao. Haleluya. Ukitenda wema ni hazina. Wema ni hazina, itakupa faida kwa wakati ufaao. Wema utarudi, kwa sababu wema ni akiba. Haleluya. Wema haupotei. Ukitenda wema, wema haupotei. Wema mara nyingi huhifadhiwa. Haleluya. Wema huhifadhiwa kama akiba itakayomsaidia mtu baadaye. Wema haipotei bali huhifadhiwa kama akiba itakayomsaidia mtu baadaye. Kwa nini tufanye wema? Wema ni nini? Maana ya wema, wema ni hali ya kuwa na maadili mema, matendo mazuri, huruma, ukarimu kwa wengine. Haleluya. Wema ni hali ya kuwa na maadili mema, matendo mazuri, huruma, ukarimu kwa wengine. Hiyo tunaipata katika Wagalatia ile sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 23. Mtumishi wa Mungu tusomee. Msomaji mzuri atusomee. Hiyo Wagalatia 5 mstari wa 22 mpaka 23.
Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22. Nitasoma kwa msaada wa jina la Yesu.
Amen.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, Uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Haleluya.
Amina.
Wema ni tunda la Roho. Katika yale matunda ya Roho kuna utu wema. Wema ni agizo. Haleluya. Wema ni tunda la Roho. Anasema utu wema. Kwa maana hiyo ukitenda mema, wema ni agizo. Wema ni agizo. Katika tunda la Roho inahitajiwa uwe na utu wema ndani yako. Haleluya. Tunaona tunda la Roho linasema utu wema. Kwa hiyo mtu wa Mungu, inakupasa uhakikishe kwamba unatenda yaliyo mema katika maisha yako. Haleluya. Kwa sababu wema ni akiba. Ukitenda mema umejiwekea akiba ya baadaye. Watu mnajua akiba. Akiba ni kitu kilichohifadhiwa kwa matumizi ya baadaye. Haleluya. Tunashauriwa tuwe na akiba. Tumeona watu wana akiba zao wameziweka benki, na wengine wameziweka kwenye simu, wengine wamejua ni wapi wamezichimbia akiba. Akiba hii itakusaidia siku za baadaye. Isipokusaidia wewe, inaweza ikasaidia hata kizazi chako. Haleluya. Kwa maana hiyo inatupasa tuweke akiba. Akiba ni jambo zuri sana. Akiba huwa inasaidia. Mara nyingi tumefundishwa ya kwamba tusile zote, tuweke akiba. Siku inaweza ikatokea ghafla, jambo limetokea, haina namna, utachukua akiba, itakusaidia. Haleluya. Kwa maana hiyo inatupasa watu wa Mungu tuwe na akiba. Jitahidi sana kuweka akiba. Akiba ya kwanza ni wema. Haleluya. Tutende matendo mema ili tuwe na akiba. Tunaona katika Biblia kuna watu wengi wazuri walioweka akiba, waliofanya mema wakawa na akiba zao za kutosha. Haleluya. Na hizi akiba zikawasaidia, kikasaidia pamoja na kizazi chao. Kwa hiyo hata wewe jitahidi sana kufanya mema ili iwe akiba hata siku ambayo utaajiliwa, siku ya shida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaanza kuona hapa watu waliotenda matendo mema hata ikawaleta faida, ikawasaidia kizazi chao. Tutasoma kitabu katika kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 20 kuanzia mstari wa kwanza ukurasa mzima. Ni maandiko marefu lakini tutachukua kidogo kidogo, tutachukua. Haleluya. Lakini kabla hatujasoma itabidi nitoe maelezo kidogo ili tutakapoenda kusoma uwe umeelewa kwamba ni kitu gani tunazungumzia. Haleluya. Tunaona kitabu cha Samueli kinazungumzia habari za mtu aliyetenda mema. Sasa hapa nitaanza hivi, nitasema Sauli alikuwa ni mfalme wa Israeli. Sauli katika utawala wake akafanya mambo mabaya. Mungu akamkataa Sauli. Alipomkataa Sauli, roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamuingia Sauli. Wakati huo Mungu akafanya mpango mwingine wa kumuinua kijana mdogo Daudi. Haleluya. Wakati hii roho mbaya hii ilipokuwa ikimkabili Sauli, alikuwa anahitaji mtu wa kumpigia kinubi. Akipigwa kinubi anafurahi, ile roho mbaya inamwachia. Sasa basi, huyu kijana Daudi Baada ya kuwa amekwisha kupakwa mafuta na Samueli, yeye bado alikuwa anakaa kwao. Wakati fulani roho mbaya ilikuwa inamuingia Sauli. Wafanyakazi wake, vijana wake wakamwambia, baba, inabidi tukutafutie mtu ambaye anayeweza kupiga kinubi, stadi wa kupiga kinubi, na huyo mtu amezoelea vita. Sauli akawaambia sawa. Alipoambia sawa, wakamuita kijana Daudi. Kijana Daudi alipokwenda kwa Sauli, Sauli alimpenda sana, akasema sawa. Na Sauli alikuwa na kijana ambaye alikuwa anaitwa Jonathan. Jonathan pia akampenda Daudi. Haleluya. Na Sauli akamweka Daudi kuwa anambebea silaha, kwa sababu kulikuwa kuna vita sana kipindi hicho. Sasa kuikaja vita, wakati Israeli wanapigana na Wafilisti, mnaijua ile story ya kwamba Goliathi, Daudi alimpiga Goliathi. Basi Daudi wakati Daudi anabebea huyu mzee silaha alikuwa anaona yale mambo. Siku moja Daudi akatumwa na babake kuwapelekea ndugu zake chakula huko vitani. Akaona yale mambo. Alipoona yale mambo, akakuta mfalme amesema mtu atakayempiga Goliati, mimi nitampa mali nyingi na pia nitamuozesha binti yangu. Daudi akasema sawa, mimi niko hapa nitafanya kazi hiyo. Sauli akajaribu sana kumwambia Daudi kwamba huwezi, wewe ni kibado ni mdogo. Akamwambia mimi naweza. Haleluya. Kweli Daudi alipopangwa kwenda vitani alipigana akamuua Goliath. Haleluya. Sasa wakati wanatoka kule kwenye vita, Daudi amefanya kitu kizuri, amemuua jamaa aliyokuwa anawasumbua sana, ambayo Israeli walikuwa wakipanga vita, akisimama wanakimbia wote wanaanguka. Wakaona kweli Daudi amemuua, wakaanza kumsifia Daudi wakiimba nyimbo zao wakisema, Falme Sauli ameua mamia, lakini Daudi ameua maelfu. Haleluya. Sauli kile kitu kilimuuzi sana, kumuinua Daudi, akapewa kura za juu, yeye akapewa kura ndogo. Pale chuki ikaingia ndani ya Sauli, akaanza sasa kumuinda kijana Daudi. Haleluya. Akamuinda sana ili amuue, akamrushia karibu mara mbili mkuki ukamkosa. Mambo mengi alimfanyia Daudi. Haleluya. Sasa kuanzia hapo sasa tuende kusoma hiki kitabu cha Samuel wa kwanza, ile sura ya 20 kuanzia mstari wa kwanza hadi 42 kama sikosei. Naomba mtusomee hapo.
Nitasoma kwa msaada wa jina la Yesu.
Amen.
Kitabu cha Nabii Samueli wa kwanza sura ya 20 kuanzia mstari wa kwanza. Kisha Daudi akatoka Nayothi huko Rama, akakimbia akaenda kwa Yonathan, akasema mbele yake, nimefanya nini? Uovu wangu ni nini? Dhambi yangu mbele ya baba yako ni nini, hata akaitaka roho yangu? Naye akamwambia, hasha, hutakufa angali baba yangu hatendi neno kubwa wala dogo bila kuifunulia mimi. Na baba yangu ana sababu gani ya kunificha jambo hili? Sivyo usemavyo. Daudi akaapa akasema, baba yako anajua sana ya kuwa nimeona kibali machoni pako. Naye asema Yonathan asilijue neno hili, asije akahuzunika. Lakini ni kweli aishivyo Bwana na iishivyo roho yako, iko hatua moja tu kati ya mimi na mauti. Ndipo Yonathan akamwambia Daudi, kadiri roho yako itakavyo nitakutendea. Naye Daudi akamwambia Yonathan, tazama, kesho ni mwandamo wa mwezi, nami hainipasi kukosa kuketi chakula ni pamoja na mfalme, lakini niache nijifiche bondeni hata siku ya tatu jioni. Baba yako akiona ya kuwa sipo, basi sema Daudi alitaka sana nimpe ruhusa aende upesi Bethlehem mji wake, kwa maana iko huko dhabihu ya mwaka kwa ajili ya jamaa yake yote. Basi akisema ni vema, mimi mtumishi wako nitakuwa na amani, bali akikasirika ujue kuwa amekusudia kutenda jambo baya.
Basi unitendee mema mimi mtumishi wako, kwa sababu umenitia mimi mtumishi wako katika agano la Bwana pamoja nawe. Lakini ikiwa mna uovu moyoni mwangu, uniue wewe mwenyewe. Kwa nini kunileta kwa baba yako? Naye Yonathan akasema, haya na yawe mbali nawe, kwa maana kama ningejua ya kuwa baba yangu amekusudia kutenda neno baya, je, nisingekuambia? Basi Daudi akamwambia Yonathan, ni nani atakayeniambia ikiwa baba yako amekujibu maneno makali? Yonathan akamwambia Daudi, twende zetu nje mashambani. Wakatoka wote wawili wakaenda mashambani. Naye Yonathan akamwambia Daudi, Bwana Mungu wa Israeli na awe shahidi nitakapokuwa Bwana Mungu wa Israeli na awe shahidi nitakapokuwa nimekwisha kumuuliza baba yangu, kama wakati huu kesho na siku ya tatu, angalia kama liko neno jema la kumfaa Daudi, je, nisikupelekee habari na kufunulia neno hili? Bwana anitendee mimi Yonathan hivyo na kuzidi, ikiwa yampendeza baba yangu kutenda mabaya, nisipokufunulia haya na kupeleka uende zako kwa amani, na Bwana awe pamoja nawe kama alivyokuwa pamoja na baba yangu. Nawe utanionyesha fadhili za Bwana ili nisife, si wakati huu na maadamu mimi ni hai, lakini pamoja na hayo hata jamaa yangu pia hutawaondolea kabisa fadhili zako. La, hata wakati ule Bwana atakapokuwa ameondoa kabisa adui za Daudi wote pia katika uso wa nchi. Basi Yonathan akafanya agano na jamaa yake Daudi akisema, Bwana naye atayataka mkononi mwa adui zake Daudi. Naye Yonathan akamwambia Daudi mara ya pili kwa ajili ya upendo aliyokuwa nao kwake, kwa maana alimpenda kama alivyoipenda roho yake mwenyewe. Kisha Yonathan akamwambia, kesho ni mwandamo wa mwezi, nawe utakosekana, kwa sababu kiti chako kitakuwa hakina mtu, nawe ukiisha kungoja siku tatu, shuka upesi ufike huko ulikojificha siku ya shughuli ile, nawe kaa karibu na kile kichuguu kule, nami nitapiga mishale mitatu kando kando yake, na kwamba ninapiga shabaha. Nikisha angalia, nitamtuma mtoto na kumwambia, nenda ukaitafute mishale hapo. Nikimwambia yule mtoto, tazama, mishale iko upande wako huu, itwae basi uje, maana iko amani kwako, wala hapana hatari. Bwana aishivyo. Bali nikamwambia yule mtoto, tazama, mishale iko huko mbele yako, basi enenda zako, kwa maana Bwana amekuamuru uende zako. Na kwa habari ya neno lile tulilolinena wewe na mimi, angalia, Bwana yu kati ya wewe na mimi milele. Basi Daudi akajificha shambani, na mwezi ulipoandama mfalme aliketi kula chakula. Mfalme aliketi kitini mwake kama siku zote katika kiti kilichokuwa karibu na ukuta. Yonathan alikuwa mbele yake, Abneri naye akaketi karibu na Sauli, lakini mahali pake Daudi palikuwa hapana mtu. Lakini Sauli hakusema neno siku ile, maana alidhani kuwa amepatikana na neno. Hakutakata hakosi yeye hakutaka. Narudia.
Sauli hakusema neno siku ile, maana alidhani ya kuwa amepatikana na neno. Hakutakata, hakosi yeye hakutakata. Hata siku ya pili baada ya mwandamo wa mwezi, mahali pake palikuwa hapana mtu. Basi Sauli akamwambia Yonathan mwanawe, mbona mwana wa Yese haji kula chakula? Haji kula chakula jana wala leo. Naye Yonathan akamjibu Sauli, Daudi alitaka sana nimpe ruhusa aende Bethlehem. Akasema, tafadhali nipe ruhusa niende, kwa maana jamaa yetu wana dhabihu mjini mwetu, na ndugu yangu ameniamuru niende. Basi sasa kama nimeona kibali machoni pako na kuomba niondoke nikawatazame ndugu zangu, ndiyo sababu hakuja mezani pa mfalme. Mstari wa 30. Basi hasira ya Sauli ikawaka juu ya Yonathan, akamwambia, wewe mwana wa mke mkaidi asi, je, mimi sijui ya kuwa umemchagua huyo mwana wa Yese kwa aibu yako mwenyewe na kwa aibu ya uchi wa mama yako? Maana wakati mwana wa Yese alikuwa hai juu ya nchi, wewe hutafanikiwa wala ufalme wako. Basi sasa peleka ukamlete kwangu, maana hakika yake atakufa huyu. Yonathani akamjibu Sauli babaye akamwambia, auawe kwa sababu gani? Amefanya nini? Sauli akamtupia mkuki wake ili kumpiga. Basi Yonathan akajua kuwa baba yake ameazimu kumuua Daudi. Basi Yonathani akaondoka pale mezani mwenye hasira kali, wala hakula chakula siku ya pili ya mwezi, kwa sababu alimhuzunikia Daudi sana, na kwa sababu baba yake amewaibisha. Hata asubuhi Yonathan akatoka kwenda shambani wakati ule alioagana na Daudi, na mtoto mdogo alikuwa pamoja naye. Akamwambia mtoto wake, piga mbio ukaifuate. Aliyopiga Yonathan, Yonathan akapigia mtoto kelele akasema, je, mshale si huko mbele yako? Yonathan akampigia mtoto kelele, haya kima, usikawie. Mtoto wa Yonathan akakusanya mishale akaenda kwa bwana wake, lakini yule mtoto hakujua lolote. Yonathan na Daudi ndio waliojua habari yenyewe. Naye Yonathan akampa mtoto silaha zake, akamwambia, nenda ukazichukue mjini. Basi mstari wa 40, 45 mwisho, 41. Basi alipokuwa amekwisha ondoka yule mtoto, mara Daudi akatoka mahali pale karibu na kile kichuguu, akaanguka kifudifudi, akajinama mara tatu. Nao wakabusiana wakaliliana, hata Daudi akazidi. Naye Yonathan akamwambia Daudi, enenda kwa amani, kwa maana sisi sote wawili tumeapiana kwa jina la Bwana ya kwamba Bwana atakuwa kati ya mimi na wewe na kati ya uzao wangu na uzao wako milele. Daudi akaondoka akaenda zake, Yonathan naye akaenda zake mjini. Amen.
Amen. Haleluya. Ni maandiko mengi sana, lakini tulitaka tujue ni kwa nini tunasema wema ni akiba. Nafikiri mmesikia kwamba Daudi alikuwa na mtoto anaitwa Jonathan. Jonathan alimpenda sana Daudi. Na Jonathan mara nyingi alikuwa akiwa na Daudi. Wakati Daudi amekwenda kwa Jonathan, Jonathan alitoa vitu vyake vyote akampa Daudi.
Akampa ule upinde, akampa na nguo. Haleluya. Baba yake Sauli alipoona mwanae anafanya vile, alijua kwamba huyu mtoto anauchukua huo ufalme anampa Daudi. Yeye alikuwa ameelewa. Na sijui kama Jonathan alikuwa anafahamu, lakini babake mzee Sauli yeye alikuwa anajua. Ikatokea sasa akiona haya matendo ambayo Daudi anafanya, alijua kabisa mimi yamkini ufalme huu sitakuwa nao tena. Haleluya. Lakini mtoto wake Jonathan anamwambia Daudi, wakati Daudi anamwambia babako anataka kuniua, anasema hapana, baba hawezi kufanya kitu mimi bila kuniambia. Haleluya. Kweli Jonathan akamwambia Daudi, wewe kaa pale, mimi nitaongea naye nione kama baba kweli amedhamiria kukuua. Kweli akikaa pembeni akiongea na babake, anaona babake anasema maneno makali. Anasema maneno makali kwamba Daudi huyu lazima afe. Anauliza afe kwa sababu gani, amefanya nini? Wewe hauoni baba kwamba Daudi alitufanyia mambo mazuri? Anapomwambia hivyo anarudi kidogo. Lakini baadaye kile kichaa, sijui kichaa, sijui ule nini, roho mbaya ile ikiibuka, anachukia tena, anataka kumuua Daudi. Haleluya. Lakini Jonathan alisimama, hakutaka Daudi afe. Haleluya. Matokeo yake anamwambia Daudi, anamwambiaje? Huu mstari wa ule mstari wa 41. Ule mstari wa 41, mstari wa 41 unasemaje? Basi mara alipokuwa amekwisha ondoka yule mtoto, mara Daudi akatoka mahali pale karibu na kile kichuguu, akaanguka kifudifudi, akajinamia mara tatu, nao wakabusiana, wakaliliana, hata Daudi akazidi. Yonathani akamwambia Daudi, enenda kwa amani, kwa maana sisi sote wawili tumeapiana kwa jina la Bwana ya kwamba Bwana atakuwa kati ya mimi na wewe na kati ya uzao wangu na uzao wako milele. Haleluya. Jonathani alimpenda sana Daudi. Haleluya. Jonathani alilinda sana uhai wa Daudi. Haleluya. Bila Jonathani huyu mzee Sauli angeweza kumuua Daudi. Haleluya. Lakini ni kwa sababu gani? Ya chuki tu iliingia, kwa sababu yeye alisifiwa kidogo mfalme, lakini Daudi akasifiwa sana. Amina. Sasa tukisoma katika ile Samueli wa pili sura ya 9 ule mstari wa kwanza mpaka 12, tunaona jinsi gani ambavyo wema inakuja kuwa akiba. Somaji.
Mstari sura ya 9 Samueli wa pili. Samueli wa pili sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 10, nitasoma kwa msaada wa jina la Yesu. Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Jonathan? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli jina lake Siba. Basi akamuita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Jonathan anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa yupo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi mfalme Daudi akatuma watu akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi Mefibosheti mwana wa Jonathan mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi, akasujudu.
Daudi akaanguka kifudifudi akasujudu. Daudi akasema, Mefibosheti, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema. Haleluya. Nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? Ndipo mfalme akamwita Siba mtumwa wa Sauli akamwambia, mali yote yaliyokuwa ya Sauli, oh haleluya. Mali yote yaliyokuwa ya Sauli na nyumba yake nimempa mwana wa bwana wako, nawe utamlimia nchi hiyo, awe nchi hiyo wewe na wanao na watumwa wako, nawe utamletea mwana wa bwana wako matunda yake apate chakula ale, lakini Mefibosheti mwana wa bwana wako atakula chakula mezani pangu siku zote.
Amen. Inatosha hapo. Haleluya. Tunaona sasa akiba. Jonathan, kizazi cha Sauli kilikufa, lakini akaacha mtoto ambaye alikuwa anakaa huko kwa Makiri.
Ndio.
Huyu mtoto alikuwa ni kilema. Sasa Daudi amekuwa mfalme, ana kila kitu. Ana kila kitu mfalme Daudi. Amekaa ametulia, anauliza, hivi hakuna mtu katika nyumba ya Sauli nimtendee wema? Haleluya. Daudi anakuja kumtendea kijana huyu Mefiboshethi, anamtendea wema, anamwambia, anasema kwamba wewe utakula mezani pangu. Yeye atakuwa ni mwana wa mfalme pale. Haleluya. Na hata zile mali ambazo baba yake, mashamba aliyokuwa yamechukuliwa, atamrudishia.
Ndio.
Haleluya. Na tena pia anasema we utakaa hapa, lakini atawawekea watumwa ambao watakuwa wakilima lile shamba, watakuwa wanaleta matunda.
Amina.
Haleluya. Wema ni akiba.
Kabisa.
Wema ni akiba.
Kabisa.
Haleluya.
Amina.
Tutende mema watu wa Mungu. Tutende mema ili tuwe na akiba.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Mimi nilifurahi sana. Yaani kwanza nilishangaa sana. Nikaona kweli ina maana. Asante baba. Hapo sasa tena umenitarusha.
Hii hapa nyingine. Hii hapa nyingine, hii hapa nyingine.
Haleluya. Haleluya, haleluya. Wema ni akiba watu wa Mungu.
Amina.
Hebu jiangalie. Wewe wema gani umeufanya?
Ehe.
Hebu jichunguze kwanza.
Ndio.
Angalia ni wema gani nilioufanya mimi. Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Inatupasa tufanye mema wala sio mabaya. Haleluya. Wema ni akiba. Tena ni akiba kubwa mno. Haleluya.
Amen.
Wema ni akiba. Hebu tusome kitabu cha Mathayo 12 ule mstari wa 35 unasemaje?
Mathayo,
Mathayo sura 12 mstari wa 35.
kitabu cha Mathayo sura ya 12. Nitasoma kwa msaada wa jina la Yesu.
Amen.
Mathayo 12:35. 12:35 kitabu cha Mathayo imeandikwa 32, naye mstari wa 35 nitasoma kwa jina la Yesu.
35 inasema
Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya.
mtu mwema katika akiba njema hutoa mema. Mtu mwema. Wewe ni mtu wa namna gani? Wewe je, ni mtu wa namna gani? Wewe ni mtu mwema au mtu mbaya? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtu mwema au ni mtu mbaya? Anasema katika akiba yake, katika akiba njema hutoa mema. Haleluya. Katika akiba ya mtu mwema hutoa mema, lakini mtu mbaya hutoa mabaya. Sasa hapo tunaangalia kwamba wema ni akiba. Haleluya. Wema ni akiba.
Je, wewe ambaye ni mtu mwema, Kwanza niulize, hebu tujiulize wote, tumefanya wema gani? Umefanya wema gani kwa Mungu? Umefanya wema gani? Kwa watumishi wa Mungu umefanya wema gani? Tuambizane tu, kila mtu ni shuhuda ya moyo wake. Ni wema upi unaufanya? Kuna watu wengi walifanya mambo mazuri sana humu, ndugu zangu. Ndugu zangu, inatupasa tutende mambo mema kwa jamii, tutende mema kanisani, tufanye mema. Haleluya. Kwa yatima tufanye mema, kwa wajane tufanye mema. Mema ni akiba, wema ni akiba. Wema inamrudishia mtu hai. Haleluya. Wema, wema, wema inamrudishia mtu hai. Haleluya. Wema ulimrudishia Uswelu uhai. Haleluya. Alikuwa na mtu mmoja anaitwa Mzee Uswelu, Mfalme Uswelu. Mfalme Uswelu alikuwa na walinzi, na mtu mmoja wapo aliyekuwa mlinzi katika hema lake alikuwa anaitwa Mordekai. Mordekai alikuwa ni Myahudi. Mordekai wakati akiwa pale kwa mfalme, Mordekai alikuwa na ndugu yake anaitwa Hadasa, ambaye alikuwa ni mjomba wake. Binti huyo wakati mfalme Uswelu alikuwa na mke wake pia anaitwa Vasheti. Mfalme Uswelu alikuwa tajiri. Alipokuwa tajiri akataka aonyeshe utajiri wake. Akaita marafiki zake huku na huko, wakaja aonyeshe utajiri wake. Alipokaribisha wageni akasema, na mke wangu ni mzuri, naye nataka aje mbele yenu mje kumuona. Haleluya. Yule mama akagoma kwenda. Akakaa akasema, mwanamke huyu amekuwa jeuri sana. Hivi alivyofanya wanawake wengine wakiona watafanya haya haya. Kwa hiyo huyu mfalme, huyu mwanamke, hao ni watu wake wa pembeni, wale watu wake aliokuwa nao pale, wakamwambia huyu mwanamke hakufai. Lakini yeye akakaa kwa muda, akanyamaza, na naona sijui alikuwa anatamani amrudie mke wake, sasa hapo haijulikani. Lakini baadaye wakamwambia sasa kwamba hapa inabidi utafute mwanamke mwingine uoe. Haleluya. Katika wale walio mabinti mabikira waliokuwa wanatafutwa maeneo yale, Mordekai yule mjomba wake alikuwa pale, naye akaenda katika kile kinyang'anyiro cha mabikira mabinti. Yule binti Esther akakubalika kwa mfalme, akachukuliwa kama mke wa mfalme, akakaa kwa mfalme si chini ya miaka 4. Sasa Mordekai alikuwa ni mlinzi wa pale nyumbani kwa mfalme. Sasa Mordekai akasikia walinzi wanapanga kumuua Uswelu mfalme. Mordekai akamfuata Esther akamwambia Esther, mume wako anataka kuuliwa. Esther akamwambia mume wake Uswelu. Mzee Uswelu alipopata zile taarifa akafanya uchunguzi akakuta ni kweli. Wakawaua wale watu. Haleluya. Baada ya kuwaua wale watu, akainuliwa mtu mmoja kiburi sana, anaitwa Naamani. Alikuwa ni mtu jeuri, mtu mwenye kiburi, mtu anayependa ushirikina. Haleluya. Mtu huyu alitamani wale watu wamwabudu yeye kama yeye ndio Mungu. Haleluya. Lakini Mordekai kwa sababu alikuwa pale getini, huyu Naamani akipita watu wote wanaanguka wanamsujudia. Lakini Mordekai hakufanya hivyo. Haya, kama ameganda tu. Akipita watu wanaanguka, yeye ameganda tu. Naamani anauliza, vipi huyu? Wanamwambia huyu hataki. Hasira zikamjaa. Lakini kwa nini Mordekai alikuwa anafanya vile? Kwa nini Mordekai alikuwa anafanya vile? Ndio. Mordekai alimjua Mungu anayeabudiwa. Haleluya. Akasema kwa nini wewe? Akasema mimi Myahudi. Tunajua Mungu anayeabudiwa ni Mungu wa mbingu na nchi, sio mtu. Haleluya. Sasa na sisi leo tukifanya kazi kwa bosi, bosi anaweza kukutuma tu, ujinga ujinga tu akakutuma, nenda kanunulie bia. Haleluya. Wewe badala ya kukataa unahofia atafukuzwa kazi. Unamwambia lakini unajua mimi nimeokoka, ila weka tu chupa hizo kwenye mfuko. Haleluya. Weka chupa kwenye mfuko vipi? Haleluya.
Sema hapana, mimi sifanyi hayo kwa sababu mimi nimeokoka. Haleluya. Alijua. Bwana asifiwe sana. Hauwezi usikubali kufanya kitu kilicho kinyume na maadili yako wewe mtu uliokoka. Haleluya. Kama kazi basi nakufukuze. Mungu atakupa kazi sehemu nyingine. Au Mungu atakutetea hata kufukuza kazi. Atafukuzwa yeye, wewe utabaki. Haleluya. Naamani akakasirika sana. Akapanga njama, sasa tunawaua Wayahudi wote. Wakati huo Mordekai anasema pale, mimi Myahudi, ndio wanajua kwamba ni Myahudi, alikuwa akusema kabila yake. Na hata yule mpwa wake hajasema kama yeye ni Myahudi, lakini Myahudi kaolewa na mfalme Ahasuero. Haleluya. Sasa wakati anapanga njama, Mordekai akapata zile taarifa, akamfuata mtoto wa dadake, yani mjomba wake, akamwambia, bwana, huku kimewaka. Nani ama anataka kutuua Wayahudi wote, nenda kwa mfalme. Anamwambia mfalme ana siku 30 hauwezi kumuona. Akamwambia Esther, wewe utakufa, wewe pia ni Myahudi, huyu anaua Wayahudi wote. Haleluya. Esther ikabidi awaambie fungeni, mwambieni Mungu. Haleluya. Sisi ni Wayahudi, ni kweli hatuwezi kufanya upuuzi wa aina yoyote. Kwa hiyo tunajua mtetezi wetu ni Bwana. Kwa hiyo tumwambie Mungu kinachotaka kutendeka mahali hapa. Haleluya. Na Esther Mungu alimpeleka pale kwa kusudi ili awaokoe wale Wayahudi waliokuwa wanataka kuuawa. Haleluya. Ndio maana nimesema akiba inaweza kukuzuia mauti yasikupate. Haleluya. Ile issue ikaendelea. Esther akaomba. Esther akaomba. Hamani anapanga kuua Wayahudi. Kumbe ajui Mungu na ana mipango mingine. Haleluya. Biblia inaniambia kwamba usiku ule mfalme hakulala, akasema lete kitabu cha kumbukumbu. Haleluya, cha matendo. Haleluya. Kitabu chako kimeandikwa nini?
Amen.
Kitabu chako kimeandikwa nini katika kitabu cha matendo?
Uh-huh.
Kitabu chako kimeandikwa nini ndugu yangu? Kitabu chako kimeandikwa nini katika kile kitabu? Nasema toa jina langu kitabu cha hukumu, andika kitabu cha uzima. Kitabu chako wewe kimeandika nini? Kumbukumbu zako katika kile kitabu ni nini? Bwana asifiwe sana. Matendo mema.
Mm.
Matendo mema ni akiba. Haleluya. Baada ya hapo Mungu anapindua. Hamani anatengeneza msalaba kuja kumtundika Mordekai amsulubishe. Kumbe ni yeye mwenyewe anakuja kutundikwa. Haleluya. Hatari kabisa. Huyu Yesu achana naye. Mtu anayemwamini Yesu ni mtu wa thamani sana. Haleluya. Hata wafalme wanageuzwa. Mungu ana uwezo wa kugeuza. Akageuza, akageuza moyo uliokuwa unafanya vibaya, ukageuka ukafanya vizuri. Haleluya. Huyo ndio Mungu tunayemwabudu. Huyo ndio Mungu tunayemuimbia, tunayemtukuza, tunayemuinua, tunayemtumikia. Ni Mungu huyo anayebadilisha mauti yakawa uzima. Haleluya. Matendo mema ni akiba.
Mm.
Tenda mema, usitende mabaya. Haleluya. Kweli anaulizwa shetani alivyokuwa wa ajabu. Hivi mtu aliyewahi kutenda mema anaweza akafanyiwa nini? Naamani bila kujua anafikiri ni yeye. Oh, huyo mtu inabidi avalishwe nguo za kifalme. Inabidi ile punda, ile ngamia anayopanda mfalme apande yeye. Mfalme alifanya vizuri sana kumwambia ni nani. Akamficha. Akaanza kusema, oh, huyo mtu akajua ni yeye, kwa sasa ni yeye. Ah, haleluya. Baadaye kibao kikageuka, akasulubishwa yeye. Ikawa ni ushindi kwa Wayahudi. Haleluya. Kukawa ni ushindi mkubwa.
Mm.
Wema aliyofanya Mordekai ulimuokoa na mauti. Nauliza leo, wema gani tumefanya? Katika kitabu cha kumbukumbu, kitabu chako wewe kimeandikwa nini? Kimeandikwa kuna akiba umeweka. Hezekia aliugua akapelekewa salamu za kufa, akamkumbusha Bwana, kumbuka.
Mm.
Haleluya. Wewe utamkumbusha Mungu nini? Tutamkumbusha Mungu nini sisi? Tumefanya nini? Tugeuke, tuangalie, tubadilike ili Kesho na kesho kutwa ukipatwa na madhila, umwambie Mungu, Mungu kumbuka. Kumbuka hapa. Baba yangu kumbuka. Nimefanya hiki baba. Nimetoa fungu la 10. Nilimlisha mchungaji mimi. Wewe bado umekuwa mchoyo mchoyo. Umetoa ahadi zako, ulipi? Umetoa ahadi zako. Ahadi kwamba mimi nitatoa shilingi 50,000. Umeitoa? Unajaza tu nafasi, unazuia zuia watu. Haya wanaotoa 10 10 uko mbele, tatoa 10. Baada ya hapo unajua ile nafasi imezibwa, hesabu inapigwa, tumepata 200,000. Wewe umesema 10, huleti ile hela. Unatukwamisha. Haleluya. Kwa nini hutendi mema? Tenda mema ni pamoja na kumtolea Mungu, kumheshimu Mungu. Haleluya. Ukiahidi fanya, usibaki tu unasema tu. Usitupunguzie mwendo. Haleluya. Wewe mtu wa Mungu tenda mema.
Ndio.
Wewe mtu wa Mungu tenda mema. Maneno yako yawe ya kweli. Tuwahurumie watu. Nguo zimejaa kabatini. Mwenzako kila siku namuona mashati mawili, umeshindwa kumpa. Watu wengi waliotenda mema ikawa ni akiba kwao. Hezekia akaongezewa siku 10 na tena zingine miaka siku 15 akaendelea kuishi tena. Asa wewe kila siku unakuja tu unaumwa, niombee. Watu tumeomba, wainjilisti tunaomba mpaka mbavu zinauma, lakini umejiwekea ukuta. Haleluya. Tukinyosha mkono tunagusa kwenye ukuta, wewe umejificha huku kwa sababu ya nini? Matendo yako mabaya. Achilia. Haleluya. Umetenda nini kwa Mungu? Umetenda nini? Regea, regea, ili hata tutakapoomba maombi yafike. Umeaziba maombi yako, usituchoshe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Matendo mema ni akiba. Matendo mema ni akiba. Ndugu yako akipungukiwa, msaidie. Neno la Mungu linasema tusaidiane sisi kwa sisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni muda sasa wa kuangalia, wa kujichunguza. Ni lipi ninalolifanya? Nafanya mema, nafanya mabaya. Ndugu yako amekuja kwako. Ametoka aidha kijijini, anakuja kwako. Sina ndugu, nipokee na mimi nitatafuta kazi, nitapata, nitaishi kwangu. Mimi na marafiki zangu wanakuja kujaga hapa, sasa talala wapi? Haya, lala. Siku hizo wewe ulikuwa ukija unakuja na robo ya maini, nusu ya nyama, unapika na kula. Lakini alitoka alivyokuja ndugu yako, kila siku unanunua maharage, unapima ya buku.
Wow.
Ni kitu gani unafanya? Ni kitu gani unafanya?
Hali imekuwa ngumu.
Kesho na kesho kutwa Mungu amembariki, amepata pesa yake, anaishi kwake, anaishi vizuri. Unasema siku hizi anisaidii, mimi nilimsaidia. Ulimpa nini? Ulimpa maharage tu wewe. Ndio maana umebaki na umaskini. Bwana asifiwe. Tutende matendo mema. Ndugu yako akija kwako mkaribishe. Kile ulichokuwa unakula, endelea kula naye. Mungu aangalie jinsi ulivyo, akuzidishie. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Mungu ni mzuri. Mungu ni mzuri. Ngoja nimwachie mamangu amalizie hicho kipindi kingine kilichobakia. Haleluya.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Mimi naona injili inajitosheleza kabisa.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wala mimi sioni kama kuna kitu kimepungua.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Injili imetosha kabisa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tutende mema.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tutende mema. Jana kuna kijana mmoja alikuja nyumbani kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Akafika, nilikuwa niko chumbani. Akaja mtoto akaniambia, mama, kuna mgeni amekuja nje. Nikatoka, nikamkuta yule kijana. Akaniambia, mama, nimekuja kukutembelea leo. Akakaa kwenye kiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu akaja akajinongoneza, mama, kuna mzigo amekuja nao upo jikoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema okay sawa. Tukaendelea kuongea. Akasema, mama, mimi nimekuja. Mama, Nakumbuka wema ulionitendea. Haleluya. Asubuhi baba ameondoka, hela aliyoacha pale nikasielewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema hivi hawa watoto leo wanakula nini? Lakini ameacha sielewi, najua baba hana hela, najua. Nikasema sijui hata kama nauli labda sasa amefanyaje, lakini napiga mahesabu yanakataa. Asubuhi wanunue vitafunwa, mchana napiga mahesabu yanagoma. Nikaa nafikiria si nifanyeje. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikatoka nasikia hodi kuna mgeni. Yule kijana akaniambia, mama, nakumbuka wema ulionitendea kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilifanyaga wema muda mrefu wala sikumbuki. Akaniambia, mama, nilipokuwa sina mahali pa kukaa, nilikaa kwako. Nilishasahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulinipa chakula nilikula mama, ulinifadhili, ulilinda heshima yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema, oh mwanangu, mwanangu, mwanangu. Mama, najisikia vibaya ninapokuwa ninaishi, nashindwa kurudisha fadhila. Nikamwambia stop. Hupasi kurudisha fadhila kwangu. Haleluya. Hupasi kufanya hivyo mwanangu. Fanya kadri Mungu anavyokujalia kufanya. Hajafika mbali sana. Akaniambia, mama, moyoni mwangu natembea nasikia hukumu kwamba sijafanya kitu kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako. Na mimi Mungu amenisaidia. Nilikuwa sina mahali pa kulala, sasa hivi naweza nikalala mahali pazuri. Nilikuwa siwezi kupata chakula cha siku, nilikuwa naweza nikalala siku tatu bila kula, sasa hivi ninaweza kula. Mama, najisikia vibaya, sijafanya kitu kwako, lakini leo mama nimekuja, Bwana amenibariki. Nikaenda kule jikoni, nikasema kabla hujaendelea kuzungumza, nimesikia watoto wameniambia kwamba jikoni kuna kitu umeleta. Nikaenda jikoni, asubuhi hakuna sukari, wanangu walikuwa hawana sukari. Nikaingia kwenye ule mfuko, nikakuta sukari zaidi ya kilo 3 ameleta kwenye mfuko. Nikamwambia wanangu, sukari tumepata, mtakunywa. Akaniambia, mama, sikai sana, nataka kuondoka na shilingi 50,000 hizi. Akaacha 50,000 hapo, misimbazi mitano. Akaniambia, mama, sina kitu bado, lakini majira yakifika mama nitafanya kitu. Nikamwambia haya ndiyo matendo mema. Mchana wa leo yawezekana hujajua jinsi ambavyo matendo mema Bwana anaweza kafanya. Kuna matendo mema unaweza ukayafanya leo yakawa akiba kwa ajili ya watoto wako. Iko saa mtoto wako atafika mazingira fulani, atakosa msaada kabisa, ataenda sehemu atakosa chakula, lakini yale matendo mema ambayo ulimtendea mtu, mtoto wako atapata fadhili, atafadhiliwa, atafadhiliwa. Mshangilie Yesu tena kwa makofi mengi.
Amina.
Mchana wa leo naomba tukukumbushe kama watumishi wa Mungu, kama Pastor Benedetta alivyosema ya kwamba wema ni akiba. Jiweke akiba ya wema.
Kweli.
Jiweke akiba ya wema. Nikachangamka, moyo wangu kachangamka. Kuna mahali nilikuwa nataka niende, nikawa sina nauli. Shilingi 50,000 imeingia. Nikaachia wanangu pesa ya mboga, pesa ya vitafunwa, sukari ya kutosha. Matendo mema niliyoyatenda miaka mingi, wakati akili yangu imefika mwisho, wakati nimefikiria nimeshindwa, oh, Bwana akamkumbusha mtu mmoja ambaye nilimtendea mema muda mrefu, amefunga safari alipotoka, akaja akagonga hodi. Bwana ameyakumbuka matendo yangu. Bwana yakumbuke matendo yako mchana wa leo. Yawezekana kuna matendo umefanya, yawezekana kuna mambo ulifanya. Mchana wa leo Bwana yakumbuke matendo yako. Bwana yakumbuke matendo yako. Yawezekana kuna jambo moja ulishawahi kufanya kwa ajili ya mtu, nami nasema mchana wa leo Bwana yakumbuke matendo yako mema. Ulitoa sadaka kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, ukamjengea nyumba mtumishi wa Mungu, ukatoa sadaka zako, ukaacha kula, ukafanya kwa ajili ya nyumba ya mchungaji. Mchana wa leo niseme ya kwamba Bwana azikumbuke sadaka zako, Bwana akumbuke wema wako. Dorcas, yule mwanafunzi wa Yafa, Biblia inasema aliugua akafa. Alipokufa kanisa wakaandamana, wajane wakaandamana, watu wasiojiweza wakaandamana, wakawaambia naomba mwende mkamwite Petro. Petro alikuwa hayupo, wakaondoka wakamtafuta Petro. Petro alipokuwa, wakamwambia Petro, hima hima, twende haraka, Dorcas amekufa, Dorcas amelala, mwanamke aliyetenda mema, mwanamke aliyetufadhili. Wanawake wamebeba nguo, wajane wamebeba vitu vyao.
Kanzu, wanalia, wanaomboleza, wanasema ni Dorcas alishona, ni Dorcas alishona. Wanawake wanainua sadaka zao, wanasema ni Dorcas alifanya. Petro akaja mbio akasema kuna nini kimetokea? Wakamwambia kuna mtu mmoja ambaye ni muhimu sana, hapaswi kufa sasa, hapaswi kufa. Matendo mema yanazuia kifo, matendo mema yanazuia biashara kufa, matendo mema yanazuia kufilisika. Yo, alipofika pale nani Petro alipofika akasema ni wapi mmemlaza? Wakamuonesha Dorcas amekwisha kulala. Petro akamwamsha Dorcas ambaye alikuwa amekufa. Oh, kitu gani kilimwamsha Dorcas? Ni yale matendo mema, ni zile sadaka zake. Mchana wa leo sadaka zako zikaamshe afya yako, afya yako iliyokufa, sadaka zako zikaamshe uchumi wako uliokufa, sadaka zako zikaamshe.
Ndio. Amina.
Oh, haleluya! Nami mchana wa leo nakwenda kumkumbusha Bwana kama kuna sadaka zozote ambazo alikuwa umewahi kutoa na kuna mambo yamekufa, ni mchana wa leo mambo yako yakamke, uchumi wako kamke, afya yako ikamke.
Amina. Hey. Ndio. Hey. Hey. Ndio. Amina. Amina.
Simama kwa miguu yako, ndoa yako ikamke.
Yes.
Sasa vinakwenda kuamka, ni saa ya kuamka, ni saa ya kuamka.
Oh.
Jifunze kupanda mema,
Yes.
jifunze. Usiseme sina kitu. Punguza sauti kidogo, ninapaa sana, mimi na sauti kubwa sana, punguza kidogo tu. Usiseme sina kitu. Haleluya. Ongeza tena kidogo. Ukisema sina kitu, maana yake unamwambia Mungu kwenye akiba yangu iwepo sifuri. Haleluya. Tulitenda mema hata wakati hatuna kitu, tulichukua tulivyo navyo tukavigawanya hivyo hivyo. Ilikuwa ni kilo moja ya unga, tukachukua nusu kilo tukampa jirani. Usiseme sina kitu. Ukisema sina kitu, unajizibia baraka. Saa ya kumkumbusha Bwana kama Hezekia, utashindwa kumkumbusha. Wema utakufanya majira ya nyakati ngumu hautaomba. Kuna mambo mimi huwa siombi kabisa. Kama jana sikuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana mimi sikuomba. Alafu bahati mbaya sana nikasahau hata kumkumbusha Bwana, sikukumbuka. Nikabaki tu nimeweka mto kitandani kwangu, nimeegamia mto. Nimerudi jioni, binti yangu mwingine ananiambia kuna mtu mwingine mtumishi wa Mungu amekuja mama, ameleta sukari nyingine iko mle ndani. Nimekwisha kutoka. Haleluya, haleluya. Wala sikufanya hivyo, nikaegamia tu kwenye mto wangu, niko na mtafakari Bwana. Lakini wakati wa majira magumu, nyakati zako ngumu, ile shilingi 1000 ambaye ulimsaidia rafiki ambaye alikuwa hana nauli, ulimsaidia mwanamke ambaye alikuwa hana uhakika wa kula, ukampa shilingi 1000 akaenda kula. Saa yako ngumu, nyakati zako ngumu, Bwana ataikumbuka ile buku. Ile buku itakuinua tena. Inua mikono yako juu sasa. Rekarabosaka. She ramasakara. Rekoretaya basaka. Anza kukumbuka matendo mema yote ambayo umekwisha kuyafanya kwenye maisha yako.
Baba,
Anza kukumbuka.
tukumbuke.
Ulifanya mema kwa watumishi wa Mungu. Ulifanya mema kwa jirani. Ulifanya mema kwa mtu yoyote. Kumbuka yale matendo uliyoyafanya. Mchana wa leo Bwana anakwenda kufanya kitu kwenye maisha yako. Kwenye yale maswali magumu yanayokusumbua, ule wema ulioutenda, unakwenda kufanya kitu leo. Rakarabosaka. Shandarosaka. Mchana wa leo mwambie Bwana, nijalie kutenda mema. Nimejua wema ni akiba. Wema ni akiba. Ni kweli sina account kwenye benki ambayo nimeweka akiba, lakini natamani akiba ya wema ina faida kubwa zaidi ya akiba ya pesa benki. Akiba yako ya shilingi 1000, akiba yako ya unga, akiba yako ya sukari, akiba yako ya chochote ulichokifanya kwa wahitaji ni zaidi ya mabilioni ya pesa kwenye akaunti yako. Akiba ya matendo mema inaweza ikazuia kifo, lakini akiba ya pesa Inaweza isizuie kifo. Unaweza ukawa na mamilioni ya fedha na bado kansa ikakuua na mamilioni ya kusikusaidie, lakini kama una akiba ya matendo mema, matendo mema yatakutoa kwenye kansa, yatakutoa kwenye HIV, yatakutoa kwenye sukari, yatakutoa kwenye ajali, yatakutoa kwenye mauti. Matendo mema yatakutoa. Mwambie Bwana, nijalie matendo mema. Anza kuomba, kila mmoja kwa kinywa chake. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kusema Bwana nijalie.
Fungua tu sauti yako, fungua tu kinywa chako, paza sauti yako.
Mwambie Bwana, mwambie Bwana nijalie.
Bwana akujalie kutenda matendo mema.
Paza sauti. Reka,
Anasema katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4:7, anamwambia Kaini, kama usipotenda vyema hautapata kibali, bali ukitenda vyema utapata kibali.
reka, pata kibali. Amen. Ndio. Amen.
Usipotenda vyema iko dhambi inakuotea mlangoni pako.
Amen. Amen.
Mwambie Bwana kujalie neema ya kutenda matendo mema.
Amen. Amen.
Uwatendee ndugu zako matendo mema, uwatendee wazazi wako matendo mema, uwatendee watoto wako matendo mema, uwatendee majirani zako matendo mema, uwatendee wadogo zako matendo mema, uitendee jamii inayokuzunguka matendo mema.
Amen. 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 Amen.
Mwambie Bwana akuwezeshe, akupe roho ya Habili ile ya kutenda matendo mema, akupe roho ya Daudi ile ya kutenda matendo mema, akupe roho ya Yonathan ile ya kutenda matendo mema.
Amen. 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 Amen.
Mwambie Bwana, nipe roho ya Yonathan, unipe roho ya Daudi, unipe roho ya Habili, ile roho ya kutenda mema.
Mwambie Bwana. Mwambie Bwana. Rema. Rema.
Baba, niyatende mema hata kwa jamii inayonizunguka, niyatende mema hata kwa majirani zangu, niyatende mema hata kwa washirika wenzangu, niyatende mema hata kwa viongozi wenzangu, niyatende mema, niyatende mema, niyatende mema.
Amen. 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 Mwambie Bwana.
Baba, unipe roho ya kutenda matendo mema, unipe roho e Bwana, ile roho iliyokuwa kwa Daudi e Bwana ikae ndani yangu sasa, ile roho iliyokuwa ndani ya Yonathan ikae ndani yangu sasa, ile roho iliyokuwa ndani ya Habili ikae ndani yangu sasa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Mwambie Bwana. Mwambie. Mwambie. Reba. Resaka. Reba. Shatara. Shatara. Shatara.
Ile roho iliyokuwa ndani ya Dorcas ikawe ndani yangu sasa, nikatende matendo mema, ili kupitia matendo mema Bwana nipate kujibiwa e Bwana.
Shatara. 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 Shatarama. Shatara.
Hata nisipojibiwa mimi, watajibiwa watoto wangu.
Shatara. Ema shata.
Hata wasipojibiwa watoto wangu, watajibiwa vitukuu wangu.
Shakara.
Baba, ninaomba unipe roho ya kutenda matendo mema, nitende mema kazini kwangu, niwatendee mema watumwa wangu, niwatendee mema watoto wangu, niwatendee mema hata mke wangu, nitende mema kwa mke wangu, nitende mema kwa mume wangu, nitende mema, nitende mema.
Shatarama. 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 Shatara. Shatarama. Okarama. Ndio. Amen.
Baba, nijalie hiyo roho, hiyo roho iliyokuwa ndani ya Yonathan, Baba, hiyo roho iliyokuwa ndani ya Daudi, ninaitamani e Bwana, ikajae ndani yangu, iniwezeshe kutenda matendo mema katika jina la Yesu.
Amen. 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 Fundi mitambo, ongeza sauti sasa tuombe. Tuongeze sauti twende kuomba. Tunataka tuombe Pastor Musa. Tunataka tuombe sasa. Kuna roho zinatesa maisha yetu.
Yes.
Roho za umasikini zinatesa maisha yetu.
Ndio.
Roho za magonjwa zinatosha maisha yetu.
Yes. Ndio.
Lakini tumetenda mema sana.
Hey.
Tulijenga kanisa.
Ndio.
Kwenye hili kanisa kuna sadaka zetu.
Hey. Ndio.
Kwenye hili kanisa kuna sadaka zetu.
Hey. Ndio.
Kwenye hivi vyombo kuna sadaka zetu.
Hey. Ndio.
Kuna sadaka zetu.
Ndio.
Tunataka tumwambie Bwana
Ay, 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 ay.
kwenye nyumba ya mchungaji,
Ya, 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 ya.
inua mikono juu.
Tunamkumbusha Bwana, tunamkumbusha Bwana.
Tunamkumbusha Bwana mchana leo.
Umkumbushe Bwana, umkumbushe Bwana kwa habari ya kujitoa kwako, kwa habari ya kuabudu kwako, kwa habari ya kujitumikisha kwako, kwa habari ya kujitolea kwako.
Tunamkumbusha Bwana. Re shatara. Re shatara. Shatara. Katika jina la Yesu.
Mwambie Bwana, nimekutolea zaka pamoja na sadaka.
Ndio.
Bwana, nimekujengea hema ya kukutania.
Ndio.
Baba, nimekujengea nyumba e Bwana.
Ndio.
Ninahitaji Bwana kupitia sadaka yangu Baba, nikuone Ebeneza, nikuone mfalme wa wafalme, nikuone e Bwana ukishuka kama radi, ukishuka kama mvua ya baraka.
Amen. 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 Ndio, ndio. Resa.
Baba, ushuke kwa jina la Yesu, unipatie haja ya maombi yangu, unipatie haja ya moyo wangu.
Shatara. Shatara. Shatara.
E Baba.
Shatara.
Nimetoa kwa ajili ya jambo fulani, ninahitaji Bwana unikumbuke.
Shatara. Washa.
Baba, yakumbuke matoleo yangu, ikumbuke sadaka yangu, ikumbuke ndoa yangu e Bwana.
Achilie. Tuachilie uweza.
Baba, kumbuka mfalme wa falme, kumbuka e Bwana matoleo yangu, kumbuka e Bwana muda wangu, kumbuka e Bwana misaada yangu, kumbuka e Bwana michango yangu.
Achilie uweza. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Baba, nimewasaidia watu wengi, lakini bado sijaona e Bwana.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Ninahitaji sasa nikuone, ninahitaji Bwana nikuone, nikuone e Bwana kupitia ile misaada ambayo niliwahi kuitoa.
Saka. Pokea, pokea. Pokea, pokea. Pokea, pokea. Pokea, pokea.
Baba, nikuone mfalme wa falme.
Haya, pokea. Haya, pokea.
Yuko mtu mmoja analia kwa habari ya misaada ambayo aliwahi kusaidia watu, lakini bado hajapata malipo.
Yes. Yes. Shata. Shata. Shata.
Baba, ukamjibu mtu huyu kama ulivyomjibu Dorcas e Bwana, ukamrudishia uhai wake, kama ulivyomjibu Hezekia e Bwana, ukamwongeza miaka 15.
Shata. Shandere. Shaka. Shatara. Katika jina la Yesu.
Baba, wako watu hapa mfalme wa falme wametoa sadaka kwa ajili ya afya zao, ukawaponye e Bwana. Wako watu mfalme wa falme wanatoa sadaka ya ujenzi ili hali wao hawana nyumba, wafanikishe e Bwana, wamiliki viwanja na majumba, ukawawezeshe na kuwainua kupitia sadaka zao e Bwana, kupitia michango yao e Bwana, wanajitoa kwa ajili yako wakihitaji vitu kutoka kwako Baba, ukawaonekanie kama ulivyomwonekania Nefodi, ulivyomwonekania e Bwana yule mtoto wa Yonathani Bwana, ukamwonekania Mefibosheti, ukamwonekania kule Lodeba waliokuwa watu wametengwa, ukamleta tena kwenye nyumba ya kifalme Baba, ukawakusanya watu wako, ukawarejeshe.
Amen. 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 Rakas. Raka. Shata. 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 Yes, Sakara. Mshukuru Bwana.
Jesus.
Mshukuru Bwana. Baada ya leo kuna mtu atatoa ushuhuda kwamba tulipoomba tumkumbushe Bwana, nami nilimkumbusha Bwana amenitendea jambo hili.
Asante Bwana. Thank you, Jehovah. Thank you, Jehovah. Hey.
Anza kumshukuru Mungu sasa.
Yes.
Mwambie Bwana asante, kwa sababu najua unakwenda kutenda kwa ajili yangu na kwa ajili ya watoto wangu.
Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana.
Haya, mshukuru Bwana. Haya, mshukuru Bwana.
Asante Bwana kwa sababu.
Haya, mshukuru Bwana. Haya, mshukuru Bwana.
Asante Bwana kwa ahadi zako kutimiza
Haya, mshukuru Bwana. Haya, mshukuru Bwana.
Kwenye maisha yangu Bwana. Hakika Bwana ninakuona kila kitu hapo leo, ninakuona Baba, ninakutukuza Adonai, ninakuinua mfalme wa wafalme.
Mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Kama unaamini mshangilie Yesu tena. Kama unaamini mshangilie Yesu.
Amina.
Asante, karibu mchungaji.
Hey.